Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Vipi huko uliko? Bahari imepasuka katikati kama alivyodai msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali. Je, umeme umezimika kutokana na tangazo la usajili wa mnyama Simba? Bila shaka Simba Sports Club wamedhamiria kurejesha heshima yao msimu ujao 2023-24 kwa sababu wanazidi kushusha vyuma vya maana. Mchana wa leo Julai 9, 2023 majira ya saa 7 kamili mchana, Simba imetangaza kumsajili mlinzi wa kati Che Fondoh Malone, raia wa Cameroon, kutoka katika klabu ya Cotton Sport nchini humo kwa mkataba wa miaka miwili. Che Fondoh Malone ni nani? Ana sifa gani? Ni beki kitasa cha kuaminika? Sasa kabla sijakupa takwimu sahihi kuhusiana na Che Fondoh Malone ni mchezaji wa namna gani, nikupe habari njema kutoka kwao Bopak Latest Movies and Series. Hawa ni wauzaji wa movie pamoja na series kali na za kijanja, wanapatikana Kinondoni Studio na Sinza madukani kwa Dar es Salaam, lakini pia Mwanza pamoja na Dodoma wanapatikana pia. K4 Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi wa kuaminika na ulio bora. Lakini vipi kuhusiana na wasafirishaji wa mizigo kutoka ughaibuni kuja Tanzania? Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Che Fondoh Malone ni mlinzi wa kati mwenye kiwango cha juu kabisa. Msimu uliopita alisaidia timu yake ya Cotton Sport FC kutoa ubingwa wa ligi kuu soka nchini Cameroon akiwa nahodha, na alicheza karibia mechi zote na timu hiyo. Malone anayejulikana kwa jina la utani la Ukuta wa Yeriko ndiye alikuwa mchezaji bora katika ligi kuu nchini Cameroon, yani MVP msimu uliopita 2022 2023. Malone ameitwa kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon na pamoja na kikosi hicho kuania kufuzu fainali za mataifa bingwa ya Afrika CHAN 2023. Malone ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa wa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, hivyo ana nafasi kubwa ya kuisaidia Simba Sports Club katika mashindano ya kimataifa. Che Fondoh Malone anaingia kuziba nafasi ya nusu mtu nusu chuma Joash Achieng Onyango anaelekea kunako klabu ya Singida Fountain Gate kwa mkopo. Huu ni usajili wa tatu wa kimataifa kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tayari wamekwisha tangaza kuwasajili washambuliaji wawili, Willy Essomba Onana kutokea klabu ya Rayon Sport nchini Rwanda pamoja na Aubin Kramo Kwame kutokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Je, unadhani nani anafuata? Hili ni jambo la kusubiri na kuona. Hii ni Mpenja TV, muda wote tunazungumza michezo na huyo ni kuhusiana na mchezaji mpya Che Fondoh Malone. Mimi ni mtaalam Aljalaziz Ali Shentembo, niite Jado, nipo na director John Lai.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.